Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuzungumze michezo. Hapa tuko Kirumba sokoni, mtaa wa Vuka, na tunazungumza michezo. Hii ni Kijiwe Soka, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la Fiston Kalala Mayele. Yalizungumzwa mengi sana, lakini mwisho wa siku rasmi siku ya jana Fiston Kalala Mayele alitambulishwa na klabu yake mpya ya Pyramids kutoka pale nchini Misri, lakini pia klabu ya Yanga ikachukua nafasi hiyo kumtakia kila laheri, kwa maana ikimpa thank you Fiston Kalala Mayele, nyota hatari kweli kweli ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa misimu miwili amekuwa na wakati bora sana. Kupitia VOT Media Kijiwe Soka tumesogea mdogo mdogo mpaka Kirumba sokoni, mtaa wa Vuka, kuzungumza na mashabiki na wadau kujua wanasema nini kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Brother, vipi?
Fresh, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Unaitwa nani?
E bana, naitwa Abi Jayala, ukipenda niite Mr. Chelsea Simba.
Chelsea Simba, manake shabiki wa Chelsea na shabiki wa Simba.
Uhakika, uhakika.
Sasa Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanakubalika na timu zote hapa nyumbani Tanzania. Watu wengi wanamkubali Fiston Kalala Mayele. Misimu miwili amekaa ndani ya ligi yetu ya Tanzania, ameondoka rasmi siku ya jana, si mchezaji tena wa klabu ya Young Africans. Hii taarifa uliipokea vipi?
Mi kama shabiki wa Simba, kwanza hii taarifa nimeipokea kwa furaha kidogo, maana huyu mwamba ametutesa sana upande wa pili, yani ametutesa sana kiasi kwamba tulikuwa hatuna amani. Imefikia hatua mpaka tunatamani Yanga washinde, lakini sio afunge Fiston Kalala Mayele. Kiukweli ni mshambuliaji hatari sana, na nilijua hawezi kubaki msimu huu, maana kaonyesha kiwango, amestahili kwenda alipokuwa anataka kwenda.
Sasa Fiston Kalala Mayele anaondoka, unaona kama Yanga wanaweza kupata mbadala sahihi wa kuweza kuchukua nafasi yake ikiwa amemtambulisha pale Hafiz Konkoni kutoka kwenye ligi ya Ghana?
Siwezi jua na siwezi kuwapa 100% kwa mshambuliaji huyu alokuja, maana hata Fiston Mayele wakati anakuja Yanga hakuna alokuwa anamjua. Kama unakumbuka, alikuja Fiston Mayele, alikuja na nani, Makambo, ila wengi walikuwa wanamjua Makambo kwa sababu alikuwepo msimu wa Zaela, alikiwasha. Kwa hiyo watu walimpa imani Makambo na nili Mayele alikuwa hajulikani, ila mwisho wa siku Mayele kaja kukiwasha ndo kajulikana. Sasa huyu kwa Hafizi sijui anaweza akakiwasha au asikiwashe, maana usajili sometimes ni kama kamari hivi.
Sasa unakumbuka nini hasa kwa Fiston Kalala Mayele kama shabiki wa Simba?
Fiston Mayele nachokumbuka ni yale magoli aliyotufunga Ngao ya Hisani msimu uliopita, magoli mawili yale yaliniumiza sana.
Magoli mawili yale.
Mimi namtakia kila la heri, sina kinyongo naye.
Unaona akifanya vizuri pengine kwenye klabu ya Pyramids pale nchini Misri?
Atafanya vizuri kama Waarabu hawatofanya figisu zao, atafanya vizuri. Mimi namwombea.
Yes, bado tuko na mashabiki wa Yanga kuzungumza kuhusiana na swala zima la Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans rasmi siku ya jana. Kaka, habari ya kwako?
Salama kiongozi, wema bro.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Eric Jackson, dereva pikipiki hapa mtaa wa Vuka.
Kutoka mtaa wa Vuka, shughuli zinakwenda bila shaka, na issue kubwa ni story ya Fiston Kalala Mayele. Kwanza uko upande gani? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mdaa Young Africans lialia.
Wewe ni Yanga lialia. Ili sakata la Mayele kuondoka umelipokea vipi?
Sakata la Fiston Mayele kuondoka, mimi kwangu haikuwa story kwa sababu ilikuwa ishajulikana tetesi. Unajua alisemwalo lipo bro. Kusema kwa Mayele kuondoka ilikuwa yani ishakuwa tushaizoea, kwa hiyo tushajua kwamba Mayele anaondoka. Hata ukiangalia siku ya Mwananchi wanatangazwa squad ya Yanga msimu huu ujao nao anza, Fiston Mayele hakuwemo. Kwa hiyo tulikuwa tushajua kabisa msimu ujao Mayele hatutakuwa naye. Oh, tulikuwa yani haikunishtua kivile kwa sababu nilikuwa nishajua Mayele hatuko naye. Japokuwa tumeumia kama mashabiki wa Young Africans. Inatuuma kwa sababu yeye alikuwa mpambanaji. Alikuwa yani kuna mechi nyingine alikuwa anaamua yeye kama yeye, yani unaona kama Fiston Mayele asipoingia hii mechi hatuwezi kushinda. Yaani unakuta anaingia anafunga na tunaanza kutetema. Kwa hiyo kama mshabiki wa Yanga imeniuma kwa upande fulani.
Kwa kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji, haya maisha bila Fiston Kalala Mayele, wewe kama shabiki wa Yanga unayaonaje?
Haya maisha itabidi tuyazoee kwa sababu ndio ishatokea, huwezi kubadilisha ambacho kimeshakuwa. Ngoja tumwangalie na huyu aliyeletwa Fizi, tuangalie kama naye anaweza akatufikisha mbali, kwa sababu hata Mayele kipindi anakuja hakuwa yani hatukuwa tunamtegemea kivile, kwa sababu tulikuwa tunamtegemea Makambo ambayo tulikuwa tushaona shatuonesha kitu misimu kadhaa iliyopita nyuma. Kwa hiyo ngoja na huyu tumpe muda tuangalie ana kitu gani.
Sawa, Fiston Kalala Mayele wakati anaondoka pia alionyesha na yeye hisia kwa mashabiki kwamba atawamisi pia mashabiki wa klabu ya Young Africans, na jambo la mwisho alitetema kwa mara ya mwisho na wananchi, mashabiki wa klabu ya Young Africans. Bila shaka naona nafasi ya kufanya hivyo, kutetema mara ya mwisho, kwa sababu labda mpaka atakaporejea tena kama itatokea, lakini atakuwepo tena. Unaweza ukatetema kwa mara ya mwisho kwa staili ambayo alikuwa akiifanya Fiston Kalala Mayele.
Bila shaka naweza kutetema.
Twende. Huyo ni shabiki wa Young Africans naye pia akitetema kama ambavyo alitetema kwa mara ya mwisho. Namzungumzia Fiston Kalala Mayele mara baada ya kuondoka na kikosi cha Young Africans. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa kavaa t-shirt nyekundu. Sitaki kujua kwamba ina maana sana na timu anayoshabikia au ni t-shirt kama t-shirt vipi?
Bana fresh kabisa.
Hii rangi ina uhusiano wote na timu unayoshabikia?
Yes.
Wewe ni mnyama.
Bana mimi ni mwanarunyas kabisa. Dam dam.
Unaweza ukavaa nguo nyingine ya tofauti, mfano rangi ya njano, kijani unavaa wewe?
Hapana, sijawahi kuvaa. Sijawahi.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho sijapenda. Yaani tangia nimeanza kuijua Simba na rangi zake, sijawahi kubadilisha nguo yoyote. Ni nyeupe, nyekundu na rangi zingine tofauti tofauti. Lakini sio kijani na njano.
Ila sio kijani na njano. Fiston Kalala Mayele ameondoka. Kuna shabiki wa Simba tumezungumza naye anasema kwamba yeye anafurahi sana. Yaani kama balaa limeondoka hivi. Wewe unasemaje?
Ni kweli Fiston Kalala Mayele alikuwa ni bonge la striker sana ambaye ameitesa sana ligi kuu ya msimu ulioisha. Kwa maana ya kwamba yani ni bonge la striker ambaye kila kiingia kwenye mechi yoyote ile alikuwa anafanya maamuzi kama yeye. Licha ya wenzie kumpa assist kufanya nini, lakini alikuwa na jitihada zake yeye binafsi za kuweza kukokota mpira, akiwaambia twende, kama unaweza ukachomoka, kama utaweza kumshika basi. Lakini kwa ni bonge la striker ambaye alikuwa na uwezo wa kulijua kulichungulia goli vizuri.
Ukimtoa Fiston Kalala Mayele kwa washambuliaji waliokuwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, ni mshambuliaji gani ambaye unaweza ukamtaja kama mshambuliaji ambaye atachukua nafasi kubwa sasa hivi kwenye ligi mara baada ya Fiston kuondoka?
Mimi siwezi kumweka mbali nani striker wangu John Raphael Bocco. Rafael Bocco ni striker moja hatari sana.
So Jean Baleke.
Sio Jean Baleke, ni striker. Yani John Bocco bonge la striker sana. Ukimwangalia Rafael John Bocco unaweza kumchukulia poa kama ni mtu ambaye amechoka sana. Lakini Bocco ni bonge la striker, ukiangalia ametoka na magoli mangapi? Magoli karibia 10. Sasa ukimwangalia ni mtu ambaye alikuwa hachezi mara kwa mara na kacheza ambazo ni mechi chache. Kwa hiyo Bocco ni bonge la striker akipata nafasi ambazo ni nzuri na gora analijua kulitumia vizuri. Kwa hiyo Bocco ni mtu ambaye mimi ni kwa Fiston Kalala Mayele akitoka, mimi kiukweli Bocco akipata nafasi nyingi sana anaweza akafunga magoli mengi.
Ukimtoa Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye anaweza kafunga magoli mengi basi ni John Raphael Bocco. Yule shabiki wa Simba naye pia akizungumza kuhusiana na hilo. Tuko na shabiki mwingine hapa, tuzungumze naye kuhusiana na swala zima la Fiston Kalala Mayele. Sogea kwa hapa kidogo tuzungumze kuhusiana na hili sakata. Habari ya kwako?
Salama, habari za leo.
Habari za leo ni njema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Geoffrey alimaarufu kama Chama. Ukifika maeneo ya Mji Mwema ukatamka Chama, hata mtoto mdogo ananijua.
Hiyo chama almaarufu ni chama, huyu Chama Clatous sio chama yupi?
Chama mrogo wa mpira.
Yaani chama mlogo wa mpira. Shabiki wa timu gani?
Haya, mwananchi.
Mwananchi unakaa kama uka kinyonge hivi. Fiston kaondoka, unajisikiaje?
Fiston Kalala Mayele amefahamika zaidi Yanga, kwa hiyo atakuja mtu mwingine ambaye tumemleta sasa atakuwa baraa zaidi ya Fiston Kalala Mayele.
Yaani wewe una mashaka kabisa kwamba Fiston kaondoka atakuja chuma pia pale.
Ameshakuja, sio kitakuja chuma, ameshakuja chuma ambaye atafanya vizuri zaidi ya Mayele.
Tumzungumzie Fiston Kalala Mayele. Wewe kama mwananchi, nadhani Fiston ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekufurahisha sana. Fiston ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekufanya ukienda mtaani kule unatamba kutokana na kile ambacho amekifanya. Wewe unamkumbuka kwa matukio gani hasa? Angalau matukio mawili ambayo unayakumbuka ya Fiston Kalala Mayele.
Asante. Kwanza ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana, ni mfano kuigwa kwa wachezaji. Pia ni mchezaji anayejitambua ni nini anachokifanya awapo uwanjani. Na pia kutufikisha fainali ya kombe la Kafu, na yenyewe ni jambo la kumkumbuka sana.
Goli gani ambalo unalikumbuka la Fiston Kalala Mayele? Unasema hili nikilala nikiamka nakumbuka hili goli la Fiston Kalala Mayele.
Na ni ile aliyowafunga Monastir.
Yeah, Monastir hapa.
Alipo wakokota watu wakakimbizana naye kama nusura mbwa mwitu anakimbiza mnyama, akaweza kufunga goli.
Wanyama wanafurahi, wanafurahi kweli kweli, mashabiki wa mnyama Simba Lunyas. Unawaambiaje? Wao wanafurahi Mayele kaondoka.
Wanasema sasa hapa mtatambuana kwenye eneo la ushambuliaji. Wewe unawaambiaje?
Ni mimi nawaambia ni kweli kufurahi lazima. Hata pilau nafikiri zimepikwa kwa sababu ya kuondoka Kalala Mayele.
Yaani wana Simba mpiga pilau.
Yeah, kwa sababu ya sherehe kubwa kuondoka kwa Mayele. Kwa sababu amefanya vitu ambavyo ni adimu. Ukiangalia katika historia ya mpira wetu wa Tanzania ni adimu sana kuona Mayele alivyofanya. Hivyo kila timu si Simba tu, hata timu zingine zimefurahi kuonekana kwamba Kalala Mayele kaondoka, kwa sababu alikuwa anawatesa sana magolikipa.
Sasa ameenda Pyramids, kama anapata nafasi ya kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga mnamkaribisha au aende tu akatafute maisha huko?
Naam. Yeye ni familia ya Yanga mpaka sasa. Kwa hiyo kula atakapokwenda sio kwamba ataferi. Itafika hatua atakumbuka nyumbani, anarudi, mtoto anarudi nyumbani.
Sawa, asante sana.
Ya, asante.
Naam, hao ni mashabiki wa kikosi cha Young Africans, lakini pia mashabiki wa Simba wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kabla sijamaliza namaliza na shabiki mmoja hapa. Tumaliza na shabiki mmoja hapa. Nimesikia sauti kwa mbali, Lunyas, shabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba.
Unaitwa nani?
Jada for life.
Fiston Kalala Mayele unamzungumziaje kwanza?
Fiston yeye kwa uzuri alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa kweli ndio kasababisha wanayanga wakaanza kuvaa jezi. Mayele ndio kasababisha wanayanga wakaanza kuvaa jezi.
Wanayanga walikuwa havai jezi?
Walikuwa havai jezi.
Kivipi?
Maana walikuwa hamna mfungaji, walikuwa hamna mfungaji. Mfungaji alikuwa hamna. Hasa wafungaji wakina Molinga, wakina Ipe, sijui kina Kiakala.
Tariki safe.
Kina Tarek Seif Kiakala, sijui kina Sibomana, walikuwa hawavai jezi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mayele amekuja misimu miwili ndo wameanza kuvaa na jezi. Wanajiita sasa hivi ni wananchi. Sawa. Kipindi kile hata Simba kipindi kile ilifanya vizuri. Wachezaji wengi waliondoka, aliondoka Chama, akaondoka Miquissone, sababu tulifanya vizuri kimataifa. Na Yanga amefanya vizuri. Wameuza mchezaji tu ambaye ni huyu mmoja, tena hawajauza, alikuwa kwa mkopo. Ameondoka, Mayele ameleta sijui ametokea sijui nchi gani, sijui Ghana. Ghana hamna mpira, kuna ujanja ujanja tu. West Teka anakuja ana goli 2, sijui ana goli 15.
Ana goli 15.
Ana goli 15. Majeruhi ya kutosha. Hamna, sema tu basi viongozi wenyewe wanaficha ficha mambo. Huwezi ukauza mchezaji afu unataka kombe. Sisi tunatafuta wachezaji na sisi tuwe tuna ligi bora. Utauzaje mchezaji mzuri? Sasa unamleta nani?
Sasa kama una uwezo wa kummiliki unafanyaje?
Sasa wanasema hela zipo. Sasa uwezo wa kumiliki mchezaji anataka tuseme milioni 40. Kwani Simba na Yanga anaweza kumlipa mchezaji milioni 40 kwa mwezi? Mchezaji ni mzuri. Sasa
Ila Simba kuna wakati pia walishindwa hata kuwazuia kina Chama, kina Miquissone, na wachezaji wazuri wale.
ni kweli washindwa kuwazuia kwa sababu na wachezaji pia wana baada ya mpira kuna maisha yao. Ukitoka hapa kwa mfano Chama alitakiwa na timu. Miquissone aliondoka, alikuwa anapewa mshahara sijui milioni 100 sijui milioni 80. Simba uliweza kumlipa milioni 80 tulikuwa hatuna. Ndio maana akaondoka. Ila kule ameenda, yani sisi tunachukua wale ambao wamefeli ndio tunawarudisha. Sawa, wale wamefeli ndio tunarudisha. Chama alishindwa kule Berkane akaanza kusema juu ana matatizo ya kifamilia amerudi. Sawa. Huyu hapa nani huyu ni Kisinda huyu alienda kule Yanga. Walimuuza sijui wapi huko Berkane. Kaenda kule kacheza sijui msimu mmoja wakatoa kwa mkopo. Sasa hivi tena amerudi. Kambole mpaka sasa hivi bado yuko Yanga. Sawa. Ni sisi tunachukua wachezaji ambao waliofeli tunakuja kufanyeje? Kuwajaribu huku kwamba wakiwini na sisi tunafanyeje? Tunaonekana tuna ligi nzuri. Kumbe hamna lolote.
Hem, tumalize. Fiston Kalala Mayele hayupo Yanga. Yanga bila Mayele unaionaje?
Hawavai jezi.
Inatisha kweli Yanga bila Mayele?
Hamna. Sasa kina Kambole ni wachezaji. Wanakuja kusajili wachezaji wacheza show. Sasa makudubireni mazoezi nafundishwa kucheza show. Sasa nini sasa?
Wanasema kwamba wakati anakuja Fiston Kalala Mayele pia mlisema hivi hivi kwamba Fiston ni Mkongo anakwenda kucheza mziki ni wakata mauno, lakini alionyesha kile ambacho amekionyesha. Uone kama haya maneno yanaweza kujirudia.
Maneno kujirudia hapa hayawezekani. Sawa. Unajua kwenye mpira wa Tanzania blaza, sawa. Mchezaji kweli unaweza kaja mchezaji uko mbovu. Sawa. Kama Baleke alikuja TP Mazembe amtoa kwa mkopo kwamba kule kwa amemfanyaje? Kashindwa, sawa. Ila kafika hapa Simba kafanyeje? Kaperform, ameonyesha kiwango kizuri. Sawa. Wote wana Simba sasa hivi bila Baleke kuanza kila mtu ana mind hapa. Sawa. Ila kipindi amekuja hakuja kwa maneno mengi sana. Amekuja kaonyesha vitendo, kila mna Simba amefanyeje? Amempenda, sawa. Sasa huyu striker wa Yanga aliyekuja, kila mtu huyu striker sawa, japokuwa huyu Dennis Yanga ni Yanga. Ila amekuja huyu striker watu hawamwamini. Sawa? Hawamwamini, yani striker hawamwamini, yani kila mtu hamuamini. Sasa
Kwani Fiston alimwamini kabla hajaja? Au alikuwa anamwamini Makambo?
walikuwa wanamwamini Elite ya Makambo. Ila Makambo amepewa nafasi hajatumia. Mayele kapewa nafasi ametumia. Yaani ina maana mtu unapopewa nafasi ukiitumia ndio unaaminika. Sawa. Kwa mfano pale Simba namba 9 alikuwa ni Moses Phiri. Akapata majeruhi, Baleke akapewa nafasi, ameitumia.
Tukaanza kumwamini nani? Baleke. Akianzia bench kila mtu analaumu. Sawa. Akiingia Boko kila mtu anasema Boko kaingia wa nini? Sawa. Kina Kiombo wote bench. Sawa. Na sasa hapa na pale kwa watani wangu hawa, huu mwaka hawa. Mimi sikufichi hapa, tuko hapa Jacob Mlai. Wewe si uko hapa? Huyu hapa jezi atauza jezi huyu. Dennis yangu huyu jezi ataziuza huyu.
Jezi za Yanga hizi.
Timu wana Bangala ana shida gani? Ameenda Azam. Huyu hapa tuambie ana shida gani Bangala ameenda. Wachezaji
Si wameuza ni kama ambavyo wamemuuza huyo.
baada ya Azam kumtangaza ndio akasema thank you. Wameuza.
Walianza Yanga kusema thank you.
Walianza Yanga, afu akafuata Azam. Sasa wewe ni janja janja hizo. Tunakuja kwa Juma Shabani, mchezaji wa Yanga, mchezaji wa timu gani sasa hivi Juma Shabani?
Mchezaji wa Yanga bado
Ulimuona kwenye Yanga Day?
hakuwepo, sasa Yanga ndio wanajua.
Haya, hayupo. Inabidi mtu unamwambia kwamba mchezaji fulani hayupo ana dharura. Lazima ungetoa hiyo takwimu kwamba mchezaji fulani hayupo ana dharura. Kambole ulimuona kwamba yuko Yanga?
Mchezaji wa mkopo
Anavaa namba ngapi pale Yanga? Yupo Yanga sasa hivi Kambole. Huyu hapa Shedi anavaa jezi namba 9 ndio nani ndio Mayele Kambole.
Kambola au Bigirima na gani?
Big man huyo huyo. Sasa tunaona ni ujanja ujanja huo. Kwenye Yanga Day alikuwa hayupo. Ila sasa hivi yupo Yanga. Sawa. Na sisi Simba tumesajili kipa yule. Yaani tu majaribio tu ameshaumia. Sawa. Ameshaumia, ni Mbrazili. Mpira wa Tanzania sasa hivi sio ujanja ujanja. Mpira wa Tanzania unatakiwa ukweli na haki vionekane. Sawa. Sasa kipa yule hatujai kumuona kachezea timu gani, sijui katokea wapi. Unaambiwa tu yuko Simba kwa kuwa ni Mbrazili. Sawa. Kuna watu hata sisi hata kuna watu hapa, kuna makipa hapa. Sema channel hatujapata za kudakia Simba. Hapa kuna mastreka, hapa kuna wachezaji. Sawa. Na sio uongo brother. Wapo wachezaji, mwenyewe juzi uliona hapo wachezaji walikuwepo. Sema channel ya kwenda mtu Simba au Yanga ndio mtu anafanyaje, anaikosa. Ila viongozi wetu waache ujanja ujanja.
Bana sana sana. Huyu ni shabiki wa Simba. Anasema kwamba viongozi waache ujanja ujanja, makipa wako. Hata ukija mtaa wa Vuka huku unapata magolikipa wazuri tu kuliko golikipa Brazil Jefferson Luiz kutoka pale nchini Brazil. Asante sana kwa kuwa na sisi, ni VOT Media. Mara zote tumechangamka, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kijiwe soka tunafika tamati. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.